Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala nabiyyina Muhammad almabuuthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa, habari zenu, habari za muda huu. Alhamdulillahi ala kulli hali. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kila hali, lakini pia tumtakie rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ikiwa tuko katika mwendelezo wa maudhui zetu kama ilivyo ada, ndugu zangu wapendwa watazamaji, leo nitafundisha dua adhim, dua mujarabu pale wakati mtu anapotaka kufuturu. Tunafahamu ndugu zangu watazamaji, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi yetu wengi tunafunga mwezi huo, na wale ambao wako katika dharura ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu afanyie wepesi, lakini wengi wetu tunafunga mfungo huu wa Ramadhani. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi zake anasema, inna lisaim la da'watin inda fitrihi la turaddu. Mtume anasema hakika yule mfungaji ana dua, akiiomba dua hiyo wakati wa kufuturu kwake pale, basi la turaddu, hairejeshi, bimaana inakubaliwa 100% na Allah Jalla Jalalu, haina hijabu hiyo dua. Lakini ni wakati gani? Inda fitrihi, pale wakati wa kufuturu, unaposikia adhana Allahu akbar, Allahu akbar, basi hapa ndugu yangu usikimbilie kwenda kunywa maji, usikimbilie kupata tende, usikimbilie juice, usikimbilie sijui kababu, sijui vitu gani, usikimbilie kwanza huko. Chukua walau dakika moja tu, inatosha kabisa. Dakika moja tu, tumia dakika moja kumuomba Allah Jalla Jalalu, kwa sababu wakati ule dua hairejeshwi. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Sasa mimi hapa nitafundisha dua mujarabu, dua ambayo utaiomba na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukujibu. Ukishasikia adhana, basi nyanyua mikono yako kwa Allah Jalla Jalalu, omba dua hii hapa. Chukua muda mchache sana, kisha utaendeleza na mambo mengine. Utaleta tahmidi, utamsifu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kama ilivyo ada, lakini pia utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa nakusudia, yani utaanza na dua yako, utasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dua hii iombe kwa yaqini na ikhlas. Utasema maneno haya, dua yenyewe ni hii hapa. Utasema Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwenye kusamehe, msamaha upo kwako ya Allah. Karimun, na wewe Allah ni mkarimu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Utasema dua hii mara tatu. Utasema dua hii mara tatu. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Basi ukishaomba dua yako hii, wallahi dua hii itakwenda kujibiwa kama utaiomba kwa ikhlas na yaqini, Allah atakwenda kukujibu. Ukishapata msamaha wa Allah Jalla Jalalu, ndio kila kitu umepata, kwa sababu hata atakayeingia peponi ataingia kwa nini? Akishasamehewa na Allah Jalla Jalalu. Ichukue hii ndugu yangu, ifanyie kazi. Inda fitrin, pale wakati wa kufuturu, fanya dua hii kwanza, kisha endelea na mambo mengine biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, share dua hii kwa wengine ili nao wapate faida zaidi biidhnillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, fajazakumullahu khair.